Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, huu ni wakati mwingine tena tunaendelea na darsa zetu kama ilivyo kawaida, na leo tunaendelea katika at-tasrif na hasa katika uzani wa faala yafalu. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, kabla hatujaingia katika darsa yetu, ni vema sana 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 kupeana wasia katika masala mazima ya ilmu, ili kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika tunayo yasoma yaweze kutuingia vizuri, lakini tuwe katika hali ambayo ilikuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtu mmoja katika watu wa hikma anasema, da'i sufahaa wakhtar dhi wafain minan nubalai waghnam tayyiba unsihi wala tarju sadaqata min aljahul faqad qila aljahulu aduwu nafsihi. Haya maneno naomba myashike, ndio wasia unaotupeleka kuingia katika ilmu. Anasema huyu bwana mkubwa, yeye anasema maneno makubwa sana, nasaha nzito sana. Anasema da'i sufaha wakhtar dhi wafain, achana kabisa na watu wapumbavu, watu wapumbavu, achana nao. Wakhtar dhi wafain, na uchague sana watu wenye akili timamu. Yani jitahidi sana unapotaka kusuhubiana na mtu au watu fulani, mtazame kwanza mtu mwenyewe akili zake zimo, basi suhubiana na watu wenye akili timamu. Lakini kadhalika, na akasema katika hali za namna hiyo, akasema waghnam, akasema katika hali ya kuchagua rafiki ni rafiki wa hali ya aina gani? Sikiliza vizuri hapa. Akasema wala tarju as-sadaqata min aljahul, na hata siku moja usije ukatarajia utapata ukweli, uzuri au utapata maalumati kwa mtu mjinga. Hata siku moja haiwezi kupatikana kitu cha namna hiyo. Kwa nini? Faqad qila, hakika kuna usemi ambao unaosema aljahulu aduwu nafsihi. Siku zote mtu mjinga asiyo na maarifa, ufahamu wake mdogo, anaanza kuifanyia uadui nafsi yake yeye mwenyewe. Sasa ukataraji kwamba inawezekana ukapata faida kwa mtu ambaye yeye mwenyewe nafsi yake anaifanyia uadui, itakuwa ni shida katika mazingira kama haya. Ndugu zangu, huu ni wasia wa kabla ya kuingia katika ilmu, katika darsa maalum, kwa sababu lazima tupeane wasia. Kuna majitu mengine linasoma kutoka kwetu, yani mwanafunzi anasoma kutoka kwa mwalimu, yeye anasoma kwa mwalimu alafu anamtukana mwalimu wake wakati akiwa katika mazingira kama haya, alafu atarajia atapata ilmu yenye manufaa. Hiyo kitu sahau. Kwa lazima uwe na nidhamu na tawadhu, unyenyekevu, ujishushe chini, ndipo ambapo unaweza ukapata ilmu katika mazingira kama haya. Na ndio tunaona vurugu duniani, mtu kasoma kwa mwalimu fulani, baadaye anakuja anajiona yeye ndo anajua, yule mwalimu hajui, yani yeye anaanza competition na mwalimu wake. Hichi ni kituko kikubwa sana. Inaonekana jinsi ambavyo adabu inakuwa hakuna na ilmu haiwezi kuwa na neema, haiwezi kuwa na baraka katika mazingira kama haya. Inshallah, sasa tunakwenda katika darasa yetu katika kutazama at-tasrif katika mlango wa faala yafalu, mauzunuhu fataha yaftahu.
Fataha hadha fi'lu thulathi almujarrad laysa mazidan fihi. Twende pamoja. Fataha Hadha fi'lu thulathi almujarrad
Fataha. Hadha fi'lu thulathi almujarrad
laysa mazidan fihi.
Laysa mazidan fihi.
Fataha.
Fataha.
Hadha fi'lu thulathi almujarrad
Hadha fi'lu thulathi almujarrad
laysa mazidan fihi.
Laysa mazidan fihi.
Fataha.
Fataha.
Hadha fi'lu thulathi almujarrad
Hadha fi'lu thulathi almujarrad
laysa mazidan fihi.
Laysa mazidan fihi.
Yaftahu.
Yaftahu.
Asluhu fataha.
Asluhu fataha.
Hadha fi'lu thulathi almujarrad
Hadha fi'lu thulathi almujarrad
fazida fi awwalihi alya'u lilmudari'
Fazida fi awwalihi alya'u lilmudari'
fadumma fi akhirih bidukhuli ya'i almudari'
Fadumma fi akhirih bidukhuli ya'i almudari'
fasara yafatahu.
Fasara yafatahu.
Thumma uskinat fa'ul kalima
Thumma uskinat fa'ul kalima
biwujudi ya'i almudari'
biwujudi ya'i almudari'
fasara yaftahu.
Fasara yaftahu.
Ala wazni fa'ala yaf'alu.
Ala wazni fa'ala yaf'alu.
Bikauni lamuhu
Bikauni lamuhu
harfan min hurufi alhalqi.
Harfan min hurufi alhalqi.
Kwa tunasema yaftahu asluhu fataha. Hadha fi'lu thulathi almujarradi, hiki ni kitendo chenye harufi tatu za asili zilizojipwekesha. Fazida fi awwalihi alya'u lilmudhari', ikazidi mwanzoni mwake ye ya mudhari'. Fadhumma fi akhirihi bidukhuli ya'i almudhari', pakatiwa dhamma mwishoni kwa kuingia ya'u ya mudhari'. Fasara, likawa neno linalosomeka ya fatahu. Thumma uskinat fa'ul kalimat biwujudi ya'i almudhari', kisha ikatiwa sikne fe ya neno kwa sababu ya kuingia ye ya mudhari, ye inayoonyesha kitendo cha sasa. Fasara, neno likasomeka yaftahu ala wazni fa'ala yaf'alu, katika mizani ya fa'ala bikauni lamuhu harfan min hurufi lhalqi, kwa sababu lamu lkalima ni harfu miongoni mwa harufi za kooni. Fataha, he ni harfu ya kooni. Kwa hiyo ukiwa harfu ya kooni maana yake katika madhi na mudhari yake, katika kitendo kilichopita na cha sasa, itakuwa ainul kalima maftuhan fil madhi wal mudhari, ina fatha katika muda uliopita na muda wa sasa. Kwa hiyo he tumeona ni lamul kalima ni harfu min hurufi sio kha, halqi, ha kwa he, halqu, sawa, katika harufi alhalqi, sawa, harufi za kooni.
Khalqi, halqi, halqi,
Unajua lugha ya Kiarabu ina mambo mengi. Yeye unaweza kusema alhalqu ikawa kunyoa au alhalqu ikawa koo, inategemea na siyaqul kalam, yani siyaqi ya maneno inakwenda katika hali ya aina gani. Kwa tulisema katika kanuni hii tulisema kwamba wa alamatu an yakuna ainu lkalima au ainu fi'lihi maftuhan fil madi wal mudari bishartin, sawa, an yakuna ainuhu au lamuhu harfan min hurufi alhalqi, sawa.
Halki,
Kwa maana tusema kuwe na sharti kwamba lamul kalima au aini kalima iwe ni moja miongoni mwa harufi za kooni, ambazo harufi za kooni tulisema ni ngapi?
Sita.
Ni sita, sawa. Sasa yaftahu tumeona hii ni aini, ni lamu Haya, kuna kitendo dhahaba, tuliweka mfano hapa.
Kalima.
Hii ni harfu ya nini?
Ya kooni.
Msibahatishe sasa.
Harfu ya kooni.
Sasa dhahaba, kwa hiyo mudhari yake na yenyewe itakuwa kwa fatha ya aini, kwa sababu ni harfu ya nini?
Ya kooni.
Tutasemaje mudhari yake? Kitendo chake cha sasa tutasemaje?
Tutasema yadhhabu.
Yadhhabu ndio itasemwa hivyo, yadhhabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ainul kalima ni harfu min hurufi alhalqi.
Halki.
Na kadhalika tukisema qaraa, alisoma, Qaraa, alisoma. Mudhari yake tutasemaje?
Yaqra'u.
Msiseme kama vile mnabahatisha bahatisha, sema kama unajiamini.
Yaqra'u.
Yaqra'u. Sasa kwa sababu hamza ni harfu min hurufi ambayo hapa ni nini?
Halki.
Ipo katika sehemu gani?
Ipo katika sehemu ya lamul kalima.
Ndio, kwa sababu ikiwa lamul kalima au aini kalima, basi kitendo kitakuwa maftuhan fil madhi wal mudhari.
Naam.
Kwa hiyo unaangalia zile harfi sita za halqi za kooni, je, imekaa wapi? Katika faul kalima au katika ainul kalima au katika lam. Kwa hiyo ikiwa katika aini au lam, basi mudhari yake inakuwa maftuhan fil madhi wal mudhari katika mazingira kama haya, sawa? Kwa hiyo hata ikija qaraa, hadha fi'lu thulathi almujarrad, yaqra'u fi'lu mudhari, yani yaqra'u asluhu qaraa, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi awwali alya'u lilmudhari fadhumma fi akhiri bidukhuli ya'i almudhari fasara yaqra'u, thumma uskinat fa'u alkalima bidukhuli ya'i almudhari fasara yaqra'u.
Qaraa.
Sawa? Kwa nini imekuwa yaqra'u ala wazni fa'ala yaf bikauni lamuhu harfan min hurufi?
Halki.
Sasa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ajalie kheri na mambo yaweze kwenda vizuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin inshallah.
Naam. Kwa hiyo darsa yetu ya leo itakuwa imeishia hapo. Bikauni lamihi, bikauni lamihi, sawa? Bikauni lamihi, kwa kuwa lam yake, bikauni lamihi sio lamuhu, bikauni lamihi harfan min hurufi lhalqi, sawa? Insha Allah, bikauni lamihi harfan min hurufi lhalqi, sio bikauni lamuhu, sawa? Insha Allah biidhnillahi lkarim, tutakutana katika darsa lijalo, tutaendelea sana kanuni zetu biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.